Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam, ikiwa ni wiki nyingine mpya, twamshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ulinzi wake ametuwezesha. Hakika Mungu ni mwaminifu na ni mweza wa yote. Happy new week to you wherever you are, na karibu kwenye himizo hii leo. Naam, Jumatatu ya leo, of course, wiki iliyopita kuna mambo mengi tuliweza kujifunza kuhusiana na mwanamke yule ambaye basi alikuwa anatokwa na damu, kwa Kiingereza the woman with the issue of blood. Tukajifunza of course kwa jina, ukifanya utafiti anaitwa Veronica. Ukitaka mengi tulijifunza kuhusiana na let that bleeding stop, tukajifunza mengi kuhusiana na now or never. It is now or never. And tulijifunza mengi juma iliyopita, mazuri zaidi. Kama basi ulishika hayo, kuna opportunities zingine ambazo huwa zapotea maishani ambazo you will not afford to lose them again. Naam. Kwa hiyo basi enda pale kama ulikosa, enda pale kwenye YouTube, ujumbe ambazo himizo ambazo tulikuwa nazo last week, tafuta. Ukiangalia ukitaka kujua himizo, of course kwa channel hii huwa tuna video nyingi, kuna vijimambo, kuna pita pita za kwangu na kadhalika, lakini ukitaka kujua ya himizo, iko picha ya juu ni picha yangu, lakini imeandikwa pia himizo. Kwa hivyo ukiona hiyo unajua ni himizo. Kwa hivyo ili uende kwa haraka, ukienda tu nyuma utazipata kwa haraka zaidi. Kwa hivyo tafuta himizo kuanzia tulianza msururu huo, ilikuwa Tuesday last week mpaka Friday. Kwa hivyo usipitwe, anza Tuesday, enda Wednesday, utapata hiyo flow vizuri mpaka Friday last week. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Kwa hivyo kwa leo angalau baada ya kumaliza msururu huo, nataka tujifunze tu jambo moja kwa leo ambalo tutajifunza leo, labda kesho tutaanza msururu Mungu akitujalia, ama vile Mungu atatuelekeza. Kwa hivyo karibu tena zaidi kwenye himizo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, na hakikisha kwamba ili usipitwe na lolote, hakikisha kwamba unapoingia kwenye himizo hii ama kwenye channel hii, hakikisha kwamba una subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini kuna kaneno word tu imeandikwa subscribe. Just click kwa hiyo word subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako. Hiyo si a must, lakini in case uambiwe sign in, then sign in na Gmail account yako. Naam, jambo la tatu ni kwamba kuna alama ya kengele hapo hapo. Click kwa alama ya kengele, maanisha anytime tunapoenda live au tukiupload chochote tunakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako, which is very free. Na jambo la tatu ama jambo lingine ni kwamba make sure umeweka comment yako hapa chini. Ni sema amen, ni jinsi unatazama ukiwa wapi, alafu hapa juu copy the link, just highlight, copy that link and share. Hiyo itanisaidia kwa njia moja au nyingine tufikie watu ambao ni marafiki zako, tuwatie moyo, tuwape ujumbe huu wa Yesu Kristo, habari njema ya neno lake Mwenyezi Mungu. Naam, niruhusu basi baada ya hapo nataka tusome tu leo andiko moja. Of course, ukisoma kwenye Biblia, katika kitabu cha Isaya sura yake 41, tutakuwa nasoma mstari wake wa 10. Naam, utapata kujisomea Isaya, of course upate mengi katika mstari huu, lakini ruhusu katika kifungu hiki I mean, lakini ruhusu tusome tu mstari mmoja kwanza. Isaya chapter 41 verses 10. Verse 10 of course. Biblia inasema hivi: basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Nitakuimarisha na kukusaidia. Nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Asubuhi ya leo nahisi tu kutia mtu moyo kwamba usiogope. Naam, nilipofanya research kidogo kwenye Biblia, of course usiogope kwa Kiingereza ni fear not. Nilipofanya research kwenye Biblia, utapata kutambua kwamba kwenye Biblia it is written fear not 365 times in the Bible. Na it is so intentional kwamba umeambiwa kwenye Biblia usiogope mara 365. Na nilipoangalia last ni kwamba hiyo ni namba ya siku ambazo tunazo kwa mwaka mzima. Kwa hivyo ninapogawanya pale nagundua kwamba Mungu alikusudia kila asubuhi unapoamka anakuambia fear not. Kila wakati unapoamka kufanya jambo lote anakuambia fear not. Na ndiposa asubuhi ya leo nimeamka tu asubuhi ya leo kuambia usiogope. Na mbona basi neno la muhimu sana? Kwa nini basi ikawa 365 times oh, nini? Kwa nini basi tuangazie hili?
Kwa kwamba limekuwa of course ni mahesabu zangu, si kwamba imesema kwa Biblia kwamba Mungu anasema kila siku fear not, lakini napoangalia imeandikwa 365 times and we have 365 days in a year, then I'm believing that Mungu anakusudia kuambia kila siku kwamba usiogope. Kwa nini basi ni muhimu akwambie usiogope? Kwa sababu hata kwenye hiyo Biblia amesema kwamba Mungu hajatuumbia roho ya uoga bali ya ujasiri. Yaani tufike mahali tusiogope hali yoyote na jambo lolote, bali tuwe na ujasiri tukijua kwamba tunao ushindi. Maandiko yanasema kwamba nayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Kwa hivyo ametupa uwezo wa kuyaweza ili tusiogope. Maana tukififia na kuyumbayumba tutaogopa. Na shetani basi mbinu yake ni kutupa uoga. Na ndipo sababu tunaambiwa kila siku kwamba fear not. Maana shetani yupo pale kukupa uoga. Mbona akupe uoga? Naam, uoga umefanya watu wengi kuna vitu vingi hawana. Unaweza fika mahali kuna mtu hajaokoka sahi kwa sababu ana uoga tu, anasema na nikiokoka alafu nitende dhambi. Yaani, swali tu, kitu ya ajabu ajabu. Yaani anauliza, nikirudi kutenda dhambi je? Kwa hivyo anafika mahali anasema sitaokoka sahi. Kwa hivyo anashindwa kufanya uamuzi kwa sababu ya uoga. Na kuna mtu ambaye sasa hivi ungekuwa unafanya biashara kubwa zaidi, lakini hata sasa hivi ufanye biashara, kisa na maana uoga. Unasema nikiwekeza pesa zangu alafu zipotee. Naam, sisemi kwamba uwekeze biashara ovyo ovyo na kuwekeza kuharibu pesa yako, lakini cha muhimu ni kwamba you need to do your due diligence. Fanya utafiti wako, research yako vizuri, lakini baada ya kufanya research then take a step. Si kufanya research alafu nakaa, si uoga. Kuna mtu mmoja alisema watu waliofaulu maishani are the risk takers. Lazima kufike mahali urisk tu kwa kitu fulani, lakini usirisk tu kiovyo ovyo, fanya uchunguzi kwanza. Hata hii imani tulio nayo kwa Yesu Kristo, it's a risk, kwa sababu unafika mahali unaamini beyond yani unaamini kitu ambacho mtu akiangalia anaona kama uko na kichaa. Yule jamaa ambaye alifika mahali akasema kesho panapo saa kama hii mavi ya njiwa atakuwa nauzwa hivi. Mtu mmoja akasema wewe nabii, hata kama Mungu mwenyewe, hiyo ni uongo. Kwa hivyo ilikaa ni kitu inakaa hai make sense. Kama hata mimi kuna vitu naamini zingine ni crazy, lakini najua Mungu atatenda. Something that is attainable katika mawazo yetu, something that you can achieve kwa akili zako, then you don't need to believe God for it, kwa sababu unaweza. Lakini vitu ambavyo tunahitaji kumwaminia Mungu kwavyo ni vitu ambavyo mwenyewe ukiangalia unaona huu ni mlima, huu ni mlima. Naam, tusiende kule sana. Na kwa hivyo basi napoangalia katika swala hili, Mungu anatuambia tusiogope, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumekosa maishani kwa sababu ya uoga ambao uliletwa na shetani. Fear is of the devil. Na ndiposa basi ameitumia kwa watu wengi sana. Kuna watu wamefika mahali, do you know, kuna ndoa zimeharibika tu, mtu anasema anakaa hivi alafu anauliza, what if mume wangu juu anakuja ni mlevi? What if siku moja atafika tu mahali afikiria ni dunge kisu kama ni mlevi? What if atafikiria tu siku moja kuniua? Hivyo ndio mtu anaweza kufikiria, alafu akaanza kuogopa mume wake. Akimwona hivi anasema wewe, anafikiria anashtuka, anafikiria anataka kumchapa, kumbe tu ni kumpata. Yaani mpaka ana maisha, akikuja nyumbani ana make sure visu zimefungiwa mahali, juu anafikiria tu siku moja anaweza dungwa. And you know, as a man thinketh, so is he. That fear inakuondolea imani kwa sababu unaogopa. Ni mtu ambaye unafika mahali una mashaka, unajiuliza what if, what if, hivi na hivi, kwa sababu humwamini Mungu. Imani kwa Mungu inatoka. Do you know, shetani anaweza kuleta kiuoga tu fulani mpaka unafikiri unakufa. Yaani kuna mtu mmoja of course si kukufa, lakini alikuwa amepata mtoto, walikuwa ni couple, wamefanya tu harusi, then Mungu akabariki within a year wakapata mtoto wa kwao kwanza. Yaani wamekaa, baada ya muda mfupi kiasi, hata mtoto hajafikisha miezi 6, mama akaona ishara na akaambia mzee, hapa ni kubaya. Kwa nini? Niko na mimba nyingine. Yaani ameona ishara, alafu ameingia uoga mpaka hata ameogopa kwenda church. Anasema watu wataniona jeni, mtoto wangu mwingine hajakuwa na ndio huyu niko na mimba, hata hajafikisha miezi 6 ndio niko mjamzito tena. Ikawa kabisa mama akaogopa, akaamini, nikamwingiza uoga mpaka wanafika mahali wanashindwa watafanyaje, na ni watu wameokoka, hawezi avya mimba na kadhalika. Kwa hivyo inamsumbua, anaona atakaa mtu ambaye ako mpangoless. La ajabu ni kwamba kumbe ni hali tu, walipoenda wakapima wakagundua hana mimba. Ni uongo tu, yani uongo, alafu uoga kamwingia pi. Kuna watu hata kutembea usiku, yani anafika mahali kiuoga fulani kinamwingia, ni uoga wa shetani.
Na huo uoga umefanya wengi wamefika mahali wamefanya uamuzi ambao haikustahili wafanye. Wameachana waume zao, wameachana wake zao, wamefika mahali wametenga watoto wao, wamefika mahali wameona wametenga wazazi. Wamefika mahali ameona ai, hawa wazazi, mtu alimwambia wazazi wako ni kama ni wachawi. Hey, akarudia, yani ati wanataka kumaliza. Alienda akaambiwa na mtu, mzazi wako amekulea tangu kuwe mdogo, anataka kumaliza aje saa hii? Of course kuna some decisions wanaweza akafanya ambazo si nzuri, lakini si kwamba anataka kuua. Of course kwa akili yake anaona anakusaidia, kumbe hakusaidii. Kaje kuna wale ambao kutoka kuzimu tu, lakini anyway, so umefika mahali kwa sababu ya kusikia hivi umewaogopa. Pray for them, wacha kuwaogopa. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kuchukua hatua. Kwa hivyo Mungu anatuambia hivi asubuhi ya leo. Naongea na mtu ambaye umefika mahali umeogopa, unashindwa, nikianzisha kanisa likirudi kuanguka je? Nikianzisha biashara ikikosa kufaulu je? Nikiresign biashara ikose kufanya je? Na unasikia ni Mungu anakuelekeza resign, wacha kazi. Je, kikiumana kule? So unaangalia, unaangalia, unaona hapana. Na kwa sababu ya kuogopa umekosa kufuata sauti ya Mungu, umekosa kumsikiza Mungu, umekuwa mwasi kwa sababu ya uoga. Naam, unaogopa. Unajua mara nyingi unaogopa kitu ambacho hauko sure, unaogopa kitu ambacho hujui, kwa hivyo unakimbia pasipo kufuatwa, unatoroka kitu ambacho hakipo. Maandiko yanasema hivi, nikirudia napoelekea kumalizia, kwamba basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda na mkono wa Mungu wa ushindi. Mtu mmoja akasema, unajua wakati mwingi tumesikia gari imefika mahali ajali imetokea, basi fulani imeanguka, watu wakaaga. God forbid isifanyike, na makiwa sana kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao kupitia kwa ajali. Naam, kwa hivyo unapoangalia unasikia hivyo, lakini baada ya kusikia kuna mtu wako mmoja ama relative ama whoever ameanguka kwa gari na akakaaga dunia, bado ukitaka kwenda kumuona unapanda gari, huogopi kupanda gari. Lakini unapofika mahali tunasikia oh, kitu kimetokea, sijui kuna mchungaji fulani alifanya hivi, tunasema hii makanisa ni mbaya, hatuendi kanisani tena. Kwa hivyo tunapofika tunafanya uamuzi, alafu naogopa, nasema na nikienda kanisani nipate pastor wangu ni mtapeli. So unafika mahali kauoga fulani kana kuingia kuhusu wachungaji wote. So unaamua either unawakosea heshima wachungaji wote, ama unafika mahali unachukia wachungaji wote, ama unafika mahali unakataa mambo ya kanisa. So unaongea vibaya. Kisa na maana kwa sababu mtu mmoja alifanya kitu. Gari ikianguka moja, hatukatai kupanda magari, bado tunapanda hata kwenda kuona ile limeanguka. Lakini mchungaji mmoja akifanya mistake, tunasema wachungaji wote, makanisa yote. Kwa hivyo tuna generalize, which is not fair. Na hivyo basi ni mbinu ya shetani, ameleta uoga ndani mwako mpaka uendi kanisani. Ukitazama hivi, kwanza ukiangalia pastor akihubiri, hata ukitazama hivi unasema huyu Victor ni wa kweli, mpaka preaching inaisha kama bado unamshuku. Hey, ai, shetani, shetani. Anyway, Mungu atusaidie kwamba tusiwe watu wa uoga, bali tumtazamie yeye, maana anajua kwamba ana mawazo mazuri kwetu, ana mpango mzuri kwetu. Kwa hivyo katika yote, wacha tumtazamie yeye, usiogope. Na kuongelesha wewe ambaye hata kulala usiku ni shida, usingizi unapotea juu ya uoga. Unashindwa, huyu maid niko na yeye. Vile ameanza kubehave. Sasa unaanza kuogopa mjakazi wako na wewe ndio umemwajiri. Sometimes ni uoga tu mpaka shetani anakuzuia. Huwezi enda kufanya biashara yako na amani. Unasema watoto wangu watakufa. Usiku huwezi lala juu mjakazi analala kwa room moja na watoto wako. Kwa hivyo kuna kauoga kama kuingia, na hata huyo mjakazi hata hajui na hata hana nia mbaya. Unaangalia mdosi wako, unafika mahali unamuogopa. Uoga si wa Mungu. Samahani. Kwa hivyo unapata kwamba ni mambo ambayo shetani ameyaleta tu. Kwa hivyo usikubali kufuata sauti ya shetani, bali shikilia imani, mtazamie Kristo na atakutenda wema. Anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe. Wacha uoga, jitie ujasiri, chukua hatua, iwe ni kwa biashara na kadhalika na kwa huduma. Chukua hatua ya imani, omba, mwamini Mungu akikuelekeza, fuata sauti yake, nitakuwa vema zaidi. Usiwe na uoga. Uoga itakunyima mengi. Literally, kuna watu hawajaoa, kuna watu hawajaolewa kwa sababu ya uoga. Kuna watu hawana watoto kwa sababu ya uoga. Kuna watu hawajaenda level nyingine kwa sababu ya uoga. Kuna ka promotion kalitokea na akaona hii promotion wanasema ni miezi 3. Probation nitatoboa hapana. Akadia, so amekoma level moja kwa sababu ameogopa. Akienda huko kikiumana, uoga. Na labda angeenda huko apate kibali na penye. Mwenye alienda hapo kwa niaba yake amepenya. Yeye amebaki tu level moja. Kuna mtu mmoja alisema kuna watu ambao kwa sababu ya uoga ama kwa sababu ya hali fulani wamebaki level moja. Kitu ambacho kinabadilika katika maisha yao ni miaka yao. Miaka tu inabadilika, birthday, Birthday, mwaka umesonga, lakini nothing changes. Salary imebaki, pahali pa kuishi ni hivyo, lifestyle ni ile ile, miaka 20 down the line lifestyle ni ile moja, estate ni ile moja, nyumba rent mpaka amewekwa kiongozi, yeye ndiye ana collect rent zingine, anaona hiyo ni promotion. Hapana, kitu kimechange tu maishani mwake ni miaka. Mungu atusaidie. Nakemea hiyo hali ya kuwa stagnant kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia promotion, na kutangazia uinuliwe, na kutangazia ujasiri wa kuchukua hatua, na kutangazia level nyingine katika maisha yako. You are moving to a new territory, a new level in Jesus name. I decree and declare no weapon fashioned against you shall prosper in Jesus name. Pahali ulikuwa umewekewa vigezo, pahali umewekewa fence, umesema hutapita hapa, laini imechorwa, unapita sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuvukishe, Mungu akupeleke juu, akuinue. Maandiko yanasema kwamba anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. May that be our portion this day in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena wakati mwingine pana majaliwa. Iwapo ungependa kusemezana nami, tuombe pamoja, tutiane moyo. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Weza tuma pale message, piga simu, WhatsApp, tuombe pamoja na kadhalika, na vile Mungu anavyokuelekeza, tuzidi kuwa baraka pamoja na mwingine, itakuwa vema zaidi. God bless you, I love you all. Kwa hivyo make sure, na kama nikupiga East African time between 9 and 6 is okay. Kwa hivyo except Sunday 9 unaweza nipata kanisani, kwa hivyo huenda tusipatane, lakini siku zingine the better. God bless you, I love you all. Na make sure hujaondoka hapa kwenye mtandao kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. VMM nawapenda sana, make sure umesubscribe, eh? Subscribe, eh? Haya, God bless you. Wacha uoga. Uoga ni wa shetani. Fear not, for the Lord is with us. The Lord is with you. Usiogope, unaenda kufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hutakaa kwa huo maskini milele, hutakaa kwa huo ugonjwa milele. Hali hiyo haitakuangamiza, bali mwamini Mungu, wacha uoga na utapata ushindi, utapata uponyaji, utapata kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kilichofanya wengi wasifaulu, kilichofanya wengi wasipate breakthrough zao ni kwa sababu ya uoga. May that not be your portion. In Jesus name. You are more than a conqueror in Christ Jesus. Amen. Shalom. I love you all. Bye bye and God bless you.